Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi yuftatahu bihamdihi kullu risalatin wa maqala. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sahibi nubuwati warrisala wa ala alihi wa ashabihi alhadina min ad-dalala. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaileta dini ili kuweza kutendeana wema wanadamu. Ndo kazi kubwa ya dini ambayo kwamba alimtumiliza nayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ili basi watu waweze kujua ubinadamu wao, waweze kujua utu, ili waweze kusaidika, dunia iwe nzuri, lakini pia akhira yao iwe nzuri. Ndiyo lengo kubwa la dini. Na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa dini akasema ni husnu taamuli, ni kuamiliana kuliko kuwa kuzuri. Dini lengo lake ni kuja kutengeneza miamala ya watu, wewe na baba yako na mama yako na ndugu zako wote, lakini pia mke wako, watoto wako, mnaamiliana vipi? Jirani yako, mtu ambaye mnafanyana naye biashara, mnafanyaje? Kuamiliana kuliko kuwa kuzuri. Ikiwa ni hivyo basi, ikiwa patatokea mtu kaoa au ameolewa, basi pale sheria haikupacha hivi hivi, imepasimamia mno, kwa sababu ni pahali ambapo kwamba ni pazito, ni pahali ambapo kwamba panahitaji subira, kwa sababu ni pahali ambapo kwamba yeye alipoenda kuoa, yule aliyomuoa hajui ana tabia gani, na huyu ambaye kaoa, huyu aliolewa hapa hajui huyu kamkuta ana tabia gani. Hivyo panahitaji busara kubwa, panahitaji muamala uliokuwa mzuri. Na muamala uliokuwa mzuri bimaana ya kwamba wakiufanya watalipwa kwa muamala wao huo uliokuwa mzuri. Ikiwa patatokea kuna makosa yote yatatokea, basi wasuluhishwe, kwa sababu jambo ambalo limeukumba ulimwengu leo, hasa maisha ya Waislamu wengi, imekuwa ni ndoa zinavunjika mara kwa mara. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kwamba ile miamala bado haijakaa ikasomwa ikajulikana, yeye kama kamuoa mke inatakiwa aishi naye vipi. Kuna mtu akioa yeye atarajia kwamba yule mke anayemtaka ni swala tano tu, anamtaka kila kitu, anatii kila kitu. La, la, mwanamke ni mpaka ikifika wakati umuelekeze, ndio mwanamke alivyo. Lakini usitarajie kwamba utampata mwanamke ambaye yeye kila kitu yuko sawa, hakosei, hafanyi nini. Itakuwa umetaka mwanamke mmoja kwa sifa za wanawake pengine 10, na hilo haliwezekani. Na mwanamke pia hivyo hivyo, asije akataka kwamba anataka mume yeye hampigi, hamfokei, mume hachelewi, mume hivi, mume atataka sifa 10 kwa mume mmoja, ambacho ni kitu hakiwezekani. Itakuwa kama kataka kuolewa na wanaume 10, ambacho ni kitu hakiwezekani. Sasa ikiwa itatokea kwamba kuna mfarakano umetokea, labda wameoana wakaweza kupata watoto, na ikatokea kwamba hakuna budi lazima kuachana, yani kumesuluhishwa, kwa sababu talaka huwa ni jambo linalokuja mwisho kabisa, linalokuja mwisho. Ikiwa haina budi ndo wanaweza wakafarakana, lakini haikufarakana isije ikawa katika hawa watoto ambao kwamba wamepatikana wakaweza kudhulumiwa haki zao. Na ndiyo mada kubwa ambayo kwamba tumeona hapa tuizungumzie, kwamba imekuwa leo mtu kaoa, baada ya kuoa Mwenyezi Mungu amewaruzuku watoto, Lakini ikitokea kutokuelewana kidogo, inakuwa ni kuachana, inakuwa ni kutoongea, inakuwa ni kutajiana aibu mbalimbali, inakuwa ni kusengenyana, inakuwa ni kutukanana, inakuwa ni kurushiana maneno mabaya. Hiki ni kitu sheria imekikataza. Hiki ni kitu ambacho kwamba mume atakayekuwa yeye labda kwa kuwa kakosana na mke wake mpaka watoto anaamua kuwatelekeza, anaamua hawajali, anaamua ni kadha ni kadha, hati kwa sababu kisa yeye alitoa mahari, katoa mahari mengi. Ni vitu ambavyo kwamba havina mashiko na ni madhambi kufanya hivyo. Sasa leo tukieleze kidogo kwamba ikiwa mtu kaoa, baada ya kuoa ameishi katika ndoa yao miaka pengine mitano mingapi, na Mwenyezi Mungu kawaruzuku, kisha ikaja ikatokea bahati mbaya kuachana. Je, wakisha kuachana wale watoto mwenye haki ya kuwalea ni nani? Kuna kulea na kuna kutoa huduma na kuna kufanya tadbiri shuunihim, kule kusimamia mambo yao. Hapo kuna vitu inatakiwa mume avitambue. Mke ana haki ya kumlea kweli mtoto yeye, katika ile hadithi ambayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama aliendewa na mwanamke. Yule mwanamke akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, asema inna bani hadha kana batni lahu wi'aan, ewe Rasulullah, huyu mtoto wangu huyu tumbo langu lilikuwa ndo chombo chake cha kumuhifadhi. Wa thadyi lahu siqaan, na maziwa yake ndiyo chombo cha kumnyosheleza yeye, mpaka mwisho. Kisha akaja akasema, wa inna abahu talaqani, hakika baba yake ameniacha. Wa arada an yanzaahu minni, na anataka mtoto huyo amchukue kwangu. Faqala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule mwanamke, anti, wewe, ahaqu bihi, ni mwenye haki ya kumlea huyo mtoto, maalam tankihi, mida hujaoa, yani mida hujaolewa wewe una haki ya kumlea huyo mtoto. Katika hii hadithi twapata kwamba mwenye haki ya kuangalia watoto, kuwasimamia mambo yao na nini, ni mke. Lakini sasa ikija ikatokea kwamba mume kamuacha mke wake na watoto, hapo ajue kuna haki inatakiwa yeye aendelee kuzitumiza. Chakula ni yeye lazima alazimike kuwalea wale watoto, kuwalisha, kuwavisha, huduma za dawa wakiugua, nyumba, makazi, lazima ni haki yake mume awahudumie. Na ikiwa ataacha, ajue anaanza kubeba midhambi, ni haki yake. Ikiwa amemuacha mkewe na bado anamnyonyesha mtoto, kwa sababu hapa kuna vitu natakiwa vijulikane. Ikiwa wakati mume na mkewe wanaishi bado hawajaachana na wameruzukiwa mtoto, yule mtoto bado ananyonyeshwa, hajaachishwa, pale kunyonyesha pale, wanafiki wanasema pale yule mwanamke ni atanyonyesha na hadai ujira wowote kumlea yule mtoto, yani kufua nguo zake, kumwepusha na vitu vibaya. Pale wakiwa bado wanaishi pamoja, pale zile anakuwa anajitolea yule mke, hadai ujira. Lakini ikitokea wameachana na mtoto bado ananyonya, baadhi ya ulamai wakasema kwamba huyo mwanamke akimnyonyesha yule mtoto ni haki alipwe, ni haki alipwe. Akifua nguo za yule mtoto zimechafuka, ni haki alipwe. Kila kitu kinakuwa ni haki wakati huo, kwa sababu wewe pale mmefarakana. Mkiwa mmefarakana na yeye huyu anatakiwa ajenge maisha, atengeneze maisha yake. Kwa kuwa hawezi kutengeneza maisha kwa sababu wewe umemwachia mzigo ule, mavazi, chakula, malazi ni juu yako mume, na ukiacha unapata madhambi, ukiacha unapata madhambi.
Sasa ataendelea hivyo kwa sababu kunyonyeshwa ni miaka 2. Baada ya hapo mtoto ikiwa atakuwa sasa amefikisha miaka 3, anahitaji labda miaka 4 kuanza nasari, wewe mume unahusika. Wewe mume unahusika. Ukiacha ujue ni midhambi unabeba, na ujue ni haki zake mtoto huyu umemdhulumu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakwenda kuzilipa. Zile ni haki zake. Kula mtoto ni haki yake. Mtoto kulelewa uje mtizame ni haki yake. Mtoto kumjua afya yake imekaaje ni haki yake. Mtoto akae katika mahali ambapo kwamba ni salama ni haki yake. Ukiacha mtoto na kuwa umemdhulumu, na ukiwa umemdhulumu ni katika madhambi makubwa. Dhulma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiharamisha, na akasema kabisa, mimi nimeiharamisha dhulma, hivyo na nyinyi msidhulumiane waja wangu. Hivyo ukifanya dhulma huwa ni madhambi makubwa. Lakini dhulma pia, katika dhulma ni kwamba wewe umeachana na mke wako, basi imekuwa ndo hupiti, basi ndo imekuwa hakuna kuzungumza naye, ile ni katika dhulma. Qur'an imesema wala tansawul fadla bainakum, msisahau fadhila baina yenu. Yule kakutendea, kakufulia nguo zako, yule kakupikia, yule alikuwa anakujali unapougua wewe, kakusafishia nyumba yako yule, zile ni fadhila. Na yeye mke asikae akamchukia mumewe, yule wameshazaa, lazima sasa hata kama wao wamefarakana, mtoto lazima aonyeshwe mapenzi. Hii katika haki yake. Hivyo yanayotokea leo kwamba mume baada ya kuwa amemtwaliki mkewe, hapo hawazungumzi tena, hapo hawasemi tena, hapo hapiti tena kuangalia watoto, ajue ni midhambi anaibeba, na wale watoto wakija wakaharibika, ile ni dhima yake kaibeba, atakwenda kuwalipa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto ana haki, hasa kwa baba, ana haki alelewe vizuri, mtoto asome, na jambo la kwanza la kusoma ni dini. Asome dini. Ukiacha kumsomesha dini, huo umemdhulumu. Asome hii elimu ya secular ya maisha yake, aisome. Ukiacha umemdhulumu. Hivyo darsa yetu ya leo tunasema kwamba kinachofanywa leo na wanamume wengi kuwaoa wanawake baada ya kuwa wameoa wanawazalisha, halafu wanawaacha, wajue ni midhambi. Kafa bil mar'i athiman an yudayya man yaqutu, imtoshe mtu kuwa atakuwa yeye ni dhambi, yeye atakuwa ni midhambi, ampoteze yule ambaye kwamba yeye anamsimamia, unamlisha ukamwacha, wale watoto ni wewe mwenyewe ndio uliowazaa. Sasa leo ukiwaacha, umemtegemezea mwanamke, umembebesha masulia makubwa, na hayo ni madeni utakwenda kuyalipa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo wanamume ambao kwamba munawaacha wanawake ambao umekwisha kuwazalisha, na msiwaangalie kwa lolote, mjue pale kulikuwa kuna haki za watoto, wale chakula, wale watoto wale mpaka kubalighi kwao. Mtoto yule utamsimamia, umwelekeze, umlishe mpaka atakapofikisha miaka 15, na ikiwa bado anaendelea, wanachuoni wamesema mpaka miaka 25. Yote ikiwa anasoma bado ni wewe utamwangalia. Ikiwa ni binti, lazima umsimamie mpaka atakapoolewa. Binti si mpaka kibali utamwacha, la, mida bado hajapata kuolewa, wewe una jukumu la kumwangalia, una jukumu la kumsimamia mpaka atakapofika kuolewa au kuweza kujisimamia katika mambo yake mwenyewe. Hivyo tunawaasa ndugu zetu ambao kwamba wanataka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wanajua kwamba wakienda kukutana watakutana na Mola wao, wataulizwa. Haya ni maswali wataulizwa. Sasa ikiwa wataulizwa, waandae majibu, na majibu yenyewe wajiandalie majibu yaliyokuwa sahihi, kwa maana ya kwamba wayatimize haya. Mtoto msimamie katika chakula chake, katika malazi yake, ili sasa itakapofika muda fulani na yeye maisha yake yaweze kuwa ni mazuri. Kinyume na hivyo, tutakuwa tumebeba madhambi makubwa.
Hivyo katika dhambi kubwa ambayo kwamba leo zinawasumbua watu ni kuwatelekeza watoto, kuwaachia mama zao. Hili ni dhambi kubwa katika sheria ya Kiislamu. Unapokuwa wewe umeachana na mke wako, yani ile albainunatul kubra mnaita kupambaukana kukubwa, umemwacha talaka tatu na yeye ana watoto, pale kuna haki za watoto lazima uendelee nazo kuzitimiza. Lazima wale watoto waonyeshe mapenzi, lazima uende ukawabebe, lazima wale watoto uwawekee nyumba ya kuishi, na utakapokuwa wanaishi wao na mama yao wataishi hapo hapo. Wale watoto lazima uwape chakula, lazima uangalie afya zao, na mama atasimamia sasa kuwaelekeza kilichokuwa kizuri, kilichokuwa awasimamie nguo zao, awaelekeze. Na wewe baba ukija, kuachana si uadui. Kuachana ni kwamba nyinyi mmeona kila mmoja ashike maisha yake, sio kugombana, sio kusemana vibaya, sio kuonana ni maadui. Mkiwa mmeweka uadui, mtawadhulumu watu wengine haki zao. Hivyo mpaka hapa, Mwenyezi Mungu atubarikie. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.